Karibu Hotbiz Media. Leo nakusimulia tukio la kweli lililotokea mwaka 1986, tukio ambalo hadi leo linaendelea kuwashangaza wanasayansi na kuwatisha watu. Ni kisa cha ajali ya asili iliyoua maelfu ya watu kwa sekunde chache tu, bila moto, bila mlipuko, bali kwa kitu kinachoonekana kama nguvu isiyoonekana ya kifo. Hiki ndo kisa cha Ziwa Nyos, ziwa lililopo nchini Kameruni, barani Afrika. Miaka 34 iliyopita, mwezi wa Agosti tarehe 21 mwaka 1986, wenyeji wa vijiji vilivyozunguka Ziwa Nyos walilala kwa amani kama kawaida. Hakuna aliyetarajia maafa makubwa yaliyokuwa yanakuja. Usiku wa saa 2 hivi, ziwa lilianza kulia kama mlio wa radi, maji yakipanda juu kana kwamba kuna volkano iliyolipuka. Lakini kilichotokea hakikuwa lava, haikuwa moto, bali ni gesi ya carbon dioxide iliyokuwa imefichwa ndani ya kina cha ziwa hilo. Kwa miaka mingi gesi hiyo ilikuwa ikijikusanya kimya kimya ndani ya maji hadi ikafika kiwango cha kulipuka. Ghafla gesi nzito ilitoka kwa wingi sana, ikaunda wingu jeupe kubwa lililovuka juu ya ziwa, ikashuka taratibu na kusambaa kwenye vijiji vilivyokuwa karibu na watu waliokuwa wamelala. Hawakuhisi chochote, walizimia papo hapo, wakapoteza maisha kwa kukosa hewa ya oksijeni. Asubuhi yake majirani waliokuja kutoka mbali waliona picha ya kutisha. Miili ya watu ilitapakaa barabarani, ndani ya nyumba, wengine wakiwa mbali, wengine wakiwa bado kitandani kana kwamba wamelala tu. Zaidi ya watu 1700 walifariki usiku ule pamoja na mifugo na wanyama porini. Ilionekana kama kifo kilitembea kimya na kuua kila kitu kilichokuwa hai ndani ya uso wa ardhi ile. Walionusurika wachache walielezea walihisi kizunguzungu, pumzi kukosa, na mara tu walipoamka waliona familia zao tayari zikiwa hazina uhai. Hadi leo tukio hili linajulikana kama moja ya majanga ya ajabu zaidi duniani, ajali ya gesi ya Ziwa Nyos. Kisa hiki kinafundisha kuwa dunia yetu imejaa siri na nguvu ambazo mara nyingine tunachukulia poa poa tu. Fikiria tu, usingizi wa kawaida ugeuke kuwa usingizi wa milele kwa maelfu ya watu kwa sababu ya gesi isiyoonekana wala kusikika. Je, unadhani tukio kama hili linaweza kutokea tena kwenye maziwa mengine duniani au ilikuwa ni la kipekee? Tuandikie maoni yako hapa chini na usisahau kusubscribe ili usipitwe na simulizi nyingine za kweli zinazosisimua. Mimi ni Remi Redima na hii ni Hotbiz Media na kipindi chako kilikuwa ni Hotbiz Info, na hii ni simulizi ya kustaajabisha Ziwa Nyos. Tukutane tena kwenye story ijayo. This is Remi Redima. Bye bye.